Of course kuna taarifa ambazo ziliweza kusambaa na taarifa hizo zilisambazwa na vyombo vya habari vya Zambia kwamba Clatous Chota Chama amepata ajali. Lakini Chama amekuja na kauli yake mara baada ya taarifa hizo. Na Dream Online TV tupo hapa basi kuondoa mkanganyiko huu ambao umeweza kutokea kupitia upande wa pili wa nchi ya Zambia ambayo anatokea mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Mara baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba amepata ajali na blogs mbalimbali za Zambia ndizo ambazo ziliweza kusambaza taarifa hizo ambazo kiukweli sio za ukweli, na ameweza kukanusha Chama na ametoa ufafanuzi nani ambaye alipata ajali, nini kinaendelea na nini ama kauli yake ni ipi kwa watu ambao wanamchafua ama kwa vyombo vya habari ambavyo vimeweza kutoa taarifa ambazo zisizo rasmi ambazo hazina ukweli. Kupitia ukurasa wake Instagram siku ya jana Clatous Chota Chama aliweza kuposti picha yake and then akaandika hivi, nitanukuu kwa lugha hiyo ya Kiingereza and then mimi nitakuja kukutafsiria amesema nini ama alikuwa anamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili. Clatous Chota Chama ameandika hivi: Good evening all. It has come to my attention that Zambian blogs have been posting false information about me being involved in an accident. However, this is not true. On the 8th of September, as I was preparing to join the national team, I was called by my family informing me that my brother was involved in a road accident. Hence, they needed to ask for permission from the national team manager to be pardoned from the oncoming games. I rushed to Zambia to check on my brother's health to see how he is doing. Thankfully, he is fine, but I had to help him through to see doctors for any internal injuries. Thanks you to those who have put my family and I in prayers. It has not been easy seeing how many a fatal accident has been happening. We thank God for protecting my brother. To the pages posting about the matter, we will press charges. Best regards, Chama. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Clatous Chota Chama kupitia akaunti yake Instagram, akimaanisha kwamba ameweza kusalimia kwa kusema habari za jioni wote. Imenijia kwamba blog za Zambia zimekuwa zikichapisha habari za uongo kunihusu kuhusika katika ajali. Hata hivyo hii si kweli. Septemba 18, yani tarehe 18 mwezi wa 9, nikiwa najiandaa kujiunga na timu ya taifa, nilipigiwa simu na familia yangu kunijulisha kuwa kaka yangu alipata ajali ya barabarani. Hivyo ikabidi niombe kibali kwa meneja wa timu ya taifa kusamehewa kwa michezo inayokuja. Nilikimbia Zambia kuangalia afya ya kaka yangu ili nione anaendeleaje. Nashukuru yuko sawa, lakini ilibidi nimsaidie ili kuwaona madaktari kwa majeraha yoyote ya ndani. Asante kwa wale wote ambao wameweka familia yangu na mimi katika maombi. Haikuwa rahisi kuona ni ajali ngapi za vifo zimetokea. Tunamshukuru Mungu kwa kumlinda ndugu yangu. Lakini kwa kurasa zilizochapisha kuhusu swala hili tutatoza gharama. Akasema karibu Chama. Watatoza gharama. Kwa hivyo wajipange hao ambao wametoa taarifa ambazo hazikuwa sahihi ama hazikuwa rasmi. Bana, naitwa Rehema Kavishe, nikaona sio vibaya kupitia hapa Dream Online TV kama utazipata hizo taarifa kiundani zaidi. Endelea kujoin na sisi kwa update zote na habari zozote ambazo tunakuwa tunakuletea ama kukuwekea hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa ya Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.